A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tunaanza darsa yetu ya kwanza katika kitabu chetu Asiratu Nabawiyatu Asharifa cha shekhe wetu Ismail bin Nasr bin Said Al-Aufi. Leo tutaanza kuzaliwa kwa Mtume katika mwaka wa Tembo na kisa cha watu wa Tembo. Hakika kuzaliwa kwa Bwana Mtume mkarimu ilikuwa ni mwaka wa kihistoria, mwaka ambao limetokea ndani yake tukio kubwa ambalo Qurani imedumisha kulitaja lile tukio katika Suratul Fil. Hakika hilo tukio linaitwa Hadithatul Fil, tukio la tembo. Faqad kana, basi alikuwa Abrahatul Habshi alikuwa ametawala katika Yemen, na katika vitu ambavyo vilikuwa vikimchukiza Abrahatul Habshi ilikuwa ni kule watu kuelekea Kaaba tukufu, hija na umra, kuelekea kwenda kulitukuza Kaaba tukufu. Yeye ilikuwa Abraha ikimchukiza. Basi hakukuwa kwa Abraha isipokuwa akaamua ajenge nyumba au ajenge jengo ambalo litakuwa katika Yemen, na watu awageuze Waarabu kutoka katika Makka awalete katika Yemen, wawe wanalitukuza jengo ambalo amelitengeneza yeye. Akawaita watu katika kulitukuza lile jengo ambalo kalitengeneza yeye na kulizuru pamoja na kufanya ibada ndani ya lile jengo alilolitengeneza yeye. Lakini sasa akajisahaulisha Abraha kwamba watu wanalitukuza Al-Kaaba tukufu kwa kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Fama kana, basi hakukuwa yani kwa mtu yoyote isipokuwa anaingia ndani ya jengo la Abraha, anakidhi haja yake ndani, alafu anatoka. Na watu walikuwa wakifanya hivi kama kumpa ujumbe Abraha kwamba jengo ulilolijenga wewe na sehemu ya kufanyia haja chooni hakuna tofauti. Sasa vipi unaweza kuwabadilisha watu badala ya kulitukuza Kaaba tukufu waje kwenye jengo lako? Habari zikamfikia Abraha kwamba watu wanafanya haja ni ndani ya jengo lake alilijenga, badala ya kuwa wanalitukuza wanalifanyia haja. Zikamchukiza habari zile Abraha, na akakasirika mkasiriko mkali, na akaazimia mwazimio wa kweli katika kuelekea lile jengo ambalo lipo Maka ambalo ni Kaaba tukufu, kulielekea lile jengo na kulivunja. Kwa hiyo akaamua kwenda kulivunja lile jengo, na akachukua jeshi ambalo ni kubwa na akawa amechukua ndani ya lile jeshi ndani yake tembo katika kwenda kulivunja Kaaba. Tutakuja kuendelea katika kipindi kijacho, badala ya kufika huko akapata nini na nini na nini. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
بسمة البسطاء، سيد في الكرم، قمة في العطاء.